Na nĩma Mũgĩkũyũ ndahĩtirie kuga thabarĩ yambagia na ikinya rĩmwe, kuona Silas Ovita nĩambĩrĩirie thabarĩ yake na meciria make ũrĩa angĩthondeka baithikiri yake na amĩkĩre engine. Nĩnjũĩ mwĩna ciũria nyingĩ ciĩgiĩ ũrĩa athondekire baithikiri yake na nĩkĩĩ gĩacũngĩrĩirie akorwo akĩmĩthondeka, no ũrĩa ngũmwĩra horerai kuona nĩngũkorwo ngĩmũhe anja cia ciũria cianyu, kuona aingĩ anyu mũĩ ngari, nduthi hamwe na tuktuk nĩcihũthagĩra maguta rĩrĩa iratwarithio, no mũthenya wa ũmũthĩ nyitanĩra naniĩ ngorwo ngĩkũhe rũgano na thabarĩ ya Silas ũrĩa ambirie gũthondeka maithikiri ĩno nĩguo ĩkinye kũhana ta bodaboda. Tũgũkorwo tũgĩcemania na Silas akorwo agĩtũtarĩria nĩkĩĩ gĩatũmire akorwo akĩgĩa na rĩciria rĩa gũkorwo agĩthundũra maithikiri, kuona maithikiri ciũĩkaine gũkorwo itarĩ na engine o yothe, no ĩno yake nĩ ĩrahũthĩra maguta na kuona nĩwe weĩkĩrĩire engine arĩ mwene.
Upande wa travel, matatu iko na stress, mahali kidogo tu, hata mahali unafaa kutembea unaona hakuna mahali pa 30 bob mbao, kila mahali ni 50. Nikafikiria nitafute baiskeli na sikutaka kuchoka sana, kwa nataka at least ni kitu nitaweza kutumia mafuta. Nikaenda mahali town nikiulizia ulizia tu, nijaribu nikaulizia karibu one month ndio nikapata hiyo engine. Nikapata ka engine peke yake, ikanakuja full, nikainunua, nikakuja nikaifix kwa baiskeli. But hiyo baiskeli imenisaidia sana. Mimi nikienda, hata mimi sana sana vile nilishaweka, nikienda kwa mafuta nakunywa mafuta tu kama watu wengine tu, but ilinisaidia sana sana sana. Mimi nilikuwa mkulima wa kuku hizi broilers, nilikuwa nachukua hapa Saika, nilikuwa nikipeleka hata Thika, nilikuwa nabeba kuku 25 na kuku 25, kuku moja iko na 2 kg ama 1.5, nilikuwa nabeba kuku 25 napeleka na ninarudi, but ilikuwa inanisaidia sana. Nilikuwa natumia tu mafuta ya 200, nikijaza full tank 200, mimi niko sawa. Enda town nikafikiria siku kama 3 months nikitafuta tu mahali nitapata engine kama hii, but nilipata duka moja town, ni duka tu moja iko nayo town. Nikapata, nikauziwa, nikakuja mwenyewe tu nikafikiria vile naweza ingia, na nikakaa tu chini na idea yangu nikaiweka vizuri, ikatoshea. Hii ni engine tu ya imeundwa ya baiskeli, iko tu size hii, ni ndogo kwa ya pikipiki, iko na piston moja, but inawekwa, nishafunga kila kitu. Sasa inachanganywa na oil, oil ile inaitwa 2T. Siwezi weka mafuta peke yake, but ni petroli natumia.
Ũkĩrora baithikiri ĩno no wone tarĩ iria cia kawaida, no ũma nĩ atĩ ici ti iria cimenyeretwo nĩ andũ, kuona ĩno yake ĩgambaga o ta ũrĩa nduthi ĩkoragwo ĩkĩgamba. Nyitanĩra naniĩ ngorwo ngĩkũhe rũgano rwa thabarĩ ya Silas Ovita ũrĩa ambĩrĩirie gũthondeka maithikiri ĩno na ũrĩa ĩhũthagĩra petro na ĩgatukanio na 2T. Silas no athiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ nĩguo akorwo agĩthondeka maithikiri ĩno endaga nĩguo ndakanoge rĩrĩa atua kũruta wĩra kana rĩrĩa atua kuoha thabarĩ ya gũthiĩ handũ haraya, na hau nĩho eciririe ũrĩa angĩthondeka baithikiri na agĩthiĩ nduka ĩmwe gũkũ mũciĩ wa Nairobi na akĩgũra injini ya maithikiri, na kũrĩa atarĩirie na akauga injini ya maithikiri nĩ nini gũkĩra ya nduthi.
Mi nilifikiria tu, sikuwa nataka nikiwa na baiskeli tinachoka sana nikiendesha, nikikanyaga, nikakaa chini nikafikiria nitafanya nini. Nikaenda town nikafikiria siku kama 3 months nikitafuta tu mahali nitapata engine kama hii, but nilipata duka moja town, ni duka tu moja iko nayo town. Nikapata, nikauziwa, nikakuja mwenyewe tu nikafikiria vile naweza ingia, na nikakaa tu chini na idea yangu nikaiweka vizuri, ikatoshea. Hii ni engine tu ya imeundwa ya baiskeli, iko tu size hii, ni ndogo kwa ya pikipiki, iko na piston moja, but inawekwa, nishafunga kila kitu. Sasa inachanganywa na oil, oil ile inaitwa 2T. Siwezi weka mafuta peke yake, but ni petroli natumia, petroli na 2T na changanya kwa mafuta, yeah. Enda town nikafikiria siku kama 3 months nikitafuta tu mahali nitapata engine kama hii, but nilipata duka moja town, ni duka tu moja iko nayo town.
Nikapata, nikauziwa, nikakuja mwenyewe tu nikafikiria vile inaweza ingia na nikakaa tu chini na idea yangu. Nikaiweka vizuri, ikatoshea. Hii ni engine tu ya imeundwa ya baiskeli. Iko tu size hii, ni ndogo kwa ya pikipiki, iko na piston moja. But inawekwa, nishafunga kila kitu. Sasa inachanganywa na oil. Oil ile inaitwa 2T. Siwezi weka mafuta peke yake, but ni petroli inatumia.
Na to ũguo tu, baithikiri ĩno ĩthiaga 60 kilomita harĩ o ithaa na 80 kilomita harĩ o ithaa. Cyrus no atarĩirie atĩ kũrĩ ona angĩ amekĩrĩire injini ĩno ya baithikiri na nginyagia kũmonia ũrĩa ĩthondekagwo.
Kuna mwenye alikuwa nayo. Sasa hii akili ilikuanga tu kwa kichwa, siku moja hata mimi nitakuja unda kitu kama hii. Hivyo tu ndio ilikuja, na si ati nilisoma mahali ama nini, hapana, ni idea tu iko tu kwa kichwa. But hata mtu kuna jamaa mwingine niliweka TikTok na kuna jamaa alinitafuta kupitia TikTok akaniuliza injini inapatikana wapi, nikamtafutia, nikapeleka, mwenyewe akajiwekea. Na siku ingine mwingine akaenda kwa hiyo duka tu akanunua na akaniita, nikaenda nikamwekea. Imeniletea job, lakini but kwa sasa bado iko chini kiasi, hadi vile watu hawajajua.
Cyrus nĩatarĩirie atĩ baithikiri yake no cabi ĩtarĩ ya kũmĩakia, no ĩyo ndĩngĩgiria arute wĩra ũrĩa arenda kũruta nayo.
Tu betri haina na haina kifungu. Kama nataka kuistart lazima nipige matanga. Sasa iko na clutch na mafuta, haina gear, ni automatic. Sasa hii ni kuna accelerator, hii ni accelerator ya mafuta, inaenda hivyo mpaka hapo kwa mafuta. Mafuta kama ya pikipiki tu. Alafu hii ndio mafuta. Nikinguruma nikiweka tu hivi mafuta ni kuenda tu. Speed yake ni ya 60 70. 60 70. Alafu clutch ni kama ya pikipiki tu, na control na clutch. Clutch ndio hii. Inakuja clutch, inakuja ndio iko hii kusaidia, inakuja na tokea hapa. Lazima ni deal na clutch. Na mafuta nikiweka hapa kuna ka pipe yake pande, kuna ka pipe ndio hii, na hii ka filter kadogo. Sasa ndio kanaingia ka hii ndio inaingia mafuta ikitoka kwa ya ikitoka kwa tank.
Hii ndio inaingia mafuta kwa tanki.
Alafu piston ni moja, iko na inaitwaje? Iko na plug moja. Plug ni moja. I think ni hizo.
Mũtumia wake ndanatigwo thutha kuona onake nĩakenereire wĩra wa mũthuriwe, kuona baithikiri ĩno nĩĩmũteithagia harĩ biacara yao na hĩndĩ ĩrĩa aratwara iria kũrĩ arĩa mamũgũragĩra iria rĩake.
Okay, kwa majina ni Sylvia Malema Waninda. Mi ni bibi yake Silas Ovita. Kwa kweli hii baiskeli wakati alikuwa anaunda nilikuwa naona kama ni mchezo, lakini imetusaidia pakubwa. Kama mi nafanyanga biashara ya maziwa, ananisupplyia maziwa. Kama anapeleka kuku huko Thika vile amewaambia, imetusaidia pakubwa kabisa. Na hii ni akili yake tu mwenyewe aliamka tu na kuanza kuweka. Ule mwenye angependa kuwa kama yeye anaweza msupport tu kwa ile vile anaweza. Hii ni akili yake, siwezi sema alienda shule.
Na wakati nilikuwa nakaa Saika, tulikuwa na kakitu kama ka kiosk hivi, kaduka kidogo tu, tulikuwa tunauzia maziwa na mandazi. Nilikuwa naenda Kariobangi nachukua na maziwa, nilikuwa na supply, mtu akitaka maziwa kama phase 1 na mkono nampelekea. Alafu tena hapo nyuma nyuma, nilikuwa nilikwambia hapo nilikuwa ni mfugaji wa kuku, hizi kuku za broilers. Nilikuwa nachukua kuku napeleka Thika, na nilikuwa nabeba kuku 25. Hii baiskeli iko na nguvu, inabeba kuku 25 na kuku moja iko na 2 kg ama 1.5. Nilikuwa nabeba kuku 25. Ukipiga hapo tu unaweza pata hiyo kuku hiyo ilikuwa inabeba kilo 50.
Ũndũ ũrĩa ũheaga Cyrus hinya nĩ kuona ona atwarithia baithikiri yake barabara-inĩ andũ nĩmamĩroragĩra na nginyagia kũmũria ciũria, na ĩndĩ agakenerera wĩra wa meciria make kuona gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ wathondeka baithikiri ta ĩno yake.
Kwa upande yangu hata tuko wengi, hata kuna wengine nawajua wako mahali wako na idea kama hii, wananiulizanga hii kitu ulifikiria aje, ulipata aje? But mimi hata nikipata tu vile naweza saidika na tusaidiane na wao, mimi naweza serve wengi sana. Juu hii nikipata baiskeli kadhaa na hizo injini kadhaa, mtu amua niweke mahali, yote inaweza kuwa kazi mzuri na hao mayouth tusaidiane na hao. Mimi kwa mtu akikuja saya niambie Silas, nataka hii baiskeli na nataka niekee hivi, mimi niko tayari. Na hata mtu akitaka nimfundishe, mimi niko tayari kumfunza chochote, bora tu tukubaliane na yeye, akuwe mtu wa mkono wangu, haina shida. Nirudisha shukrani kwa hii TV channel yetu, kwa Nice TV, wanatembea mashinani kila mahali, tulipatana nao na nikashukuru sana, asanteni sana. Kwa mtu yote mwenye atataka kunifikia ama atataka kunisupport kwa hii kazi ya mkono yangu, ni kwa namba ni 07 11 20 7304.
Nĩguo gwĩkĩra mũkonde atĩ baithikiri ĩno nĩ ya mwanya, mũhũri wa mbica nĩwe Jasmel ndanatigwo thutha kuona onake nĩamĩtwarithirie. Na hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo ga tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya ũthundũri wa mwanya, na ũyũ tiguo mũico kuona no tũrĩhunguraga matũra-inĩ nĩguo tũgetha njamba na airĩtu arĩa mena taranda ta ici na tũgakorwo tũkĩmarehe gũkũ kwa Nice TV. Ngĩribotera Nice TV, ngetwo Joy wa Maina.